Bongo Trendy TV.
Maji, tuko na mamake marehemu Steven Kanumba na leo amekuja hapa kutembelea kaburi la watoto zake. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwanza pole mama yangu.
Asante, mipole yangu waishi wanangu.
Okay, labda mama, leo kitu gani kikubwa ambacho kimekusukuma kuja kutembea leo? Maana tushafahamu kwamba unakuja kila ile tarehe ambayo marehemu Steven Kanumba aliweza kufariki, lakini leo tumekuona tofauti kidogo, tarehe 1 ya mwezi wa 10.
Hapana, ni kwa vile mimi huwa napenda hata baada ya miezi mitatu minne nije kutembelea makaburi hapa, kumtembelea Steven Charles Kanumba na kumtembelea Seth Bosco. Kwa hiyo siwezi kusema eti mpaka ile tarehe 4 tarehe 7 mwezi wa 4 ifike ndo nije hapa. Wakati wowote, muda wowote nikipata nafasi huwa nafika hapa.
Okay. Na kitu gani kikubwa ambacho labda kimekusukuma leo?
Leo nimekuja hapa, nilivyosema nakuja hapa, mwanangu, mwanamuziki wangu, mtoto wangu akasema, mama, naomba tuongozane wote tukasafishe wote kaburi la kaka. Basi ni kama kuweka maombi, kuweka nini, na tukiwa pale wakiwepo waandishi wa habari, basi usione vibaya kunitambulisha hapo hapo. Nikamwambia ni jambo la heri, na yeye alikuwa msanii na wewe ni msanii, ni jambo la heri.
Kwa hiyo mama, ili wazo amelitoa Rugo B au umetoa ili wazo wewe mwenyewe?
Mimi alivyosema kwamba mama, mziki wangu naomba uendelee kutambulishwa, nikamwambia lakini siku ya leo nilikuwa nimepanga kwenda makaburini. Akasema mama, ni vyema na mimi naomba niungane na wewe tuende makaburini tukasafishe kule. Lakini haitakuwa vibaya ukatambulisha na kazi zangu pale pale makaburini. Nikamwambia ni jambo la heri, sio lazima utambulishe kwenye ukumbi, kwenye nini, hata hapa unaweza ukatambulisha, Mungu akaweka mkono wake.
Pengine mama, unafahamiana na watu wengi sana na kuna baadhi ya movie umeweza kuigiza. Kwa nini pengine usingewashika waigizaji wengine labda kuja na pia kutembea nao leo?
Hiyo ni roho ya mtu, ni sawa kama Mheshimiwa Rais wetu Samia alivyosema chanjo ni hiari. Huwezi kumlazimisha mtu aje kutembelea kaburi lako. Anayeguswa anakuja. Na umeona hapa kuna watu wengi wanakuja kwa wakati wao. Kwa hiyo sio jambo la kualika mtu.
Hili ni labda kutoa taarifa kwa kushtukiza au ni mpangilio wa mambo yako kwa kuja kusafisha kaburi?
Mimi mwenyewe nilijihisi kwamba leo niende kutembelea makaburi. Sikushitukizwa na mtu wala sikulazimishwa na hakuna kunilazimisha, ni mimi mwenyewe.
Labda tulitegemea kuona waigizaji wa Bongo Movie na watu tofauti wakitokea makaburini. Hiyo kwako ipoje?
Ni kwa vile wamezoea ile siku ya tarehe 7. Kwa hiyo hizi siku zingine huwezi kuambia watu, huo ni utashi wako.
Okay, pengine mama, wakati tunakuja hapa niliona umeanza kwa Bosco pale na hakuanza kwa Steven. Na tunafahamu Steven ndo mkubwa, anaanza Steve anafuatia Bosco. Pengine tungeanza tuone kwamba ungeanza kwa Steve kwenda kwa Bosco, au alianza kwa Bosco kufuata kwa Steve.
Iye wa kwenda kwa mkubwa au mdogo sidhani kama ni sababu, ila niliona nianze kwa Seti Bosco nimalizie huku. Nisipofika kwa Seti ataona nimembagua, na nisipofika kwa Kanumba ataona nimembagua, na wote ni watoto wangu. Kwa hiyo kuanza kwa huyu wala huyu haina tatizo. Kesho naweza kuja nikaanza kwa Kanumba nikamalizia kwa Seti.
Okay, pengine mama, watoto zako waliacha alama kubwa sana, hasa Steven Kanumba kwenye hii industry, na alama inaendelea kukumbuka kila siku. Na tunafahamu historia aliyofanya katika makubwa, na leo umeingia katika uigizaji, unaenda kumwenzi labda. Kwa hivi sasa labda unaenda kumwenzi vipi mwana kupitia filamu ambazo unaziigiza labda wewe?
Kwanza kama nilivyowaambia kuna documentary yake inaandaliwa. Pili, katika kumwenzi nikaamua na mimi kuingia kwenye fani ya kuigiza ili niendelee kumwenzi. Manake unajua unapokaa idle nyumbani nini unakuwa na mawazo sana. Lakini ni vyema unapoondoka ukaenda ukachanganyika na wenzio, mkacheka, mkafurahi, maisha yanakwenda.
Mama, ulikuwa mwigizaji before au baada ya kutokea Steven Charles Kanumba ameondoka na umekuja Dar es Salaam ndo ulipenda kuwa mwigizaji au uliwahi kuwa mwigizaji kabla?
Na Dar es Salaam nimekuja muda mrefu, ila watu hawakujua. Na kuigiza, nimeanza kuigiza nikiwa sekondari, nikiwa form 2 mpaka form 4. Na tulikuwa mimi nakumbuka mchezo ulionipandisha ulikuwa mchezo unaitwa wa Everyman, novel ya Obi Okonkwo. Nilikuwa kama mke wa Everyman.
Okay. Mama, tunafahamu kila mtoto anakuwa ana kile kipawa chake, labda vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya ambavyo mara kwa mara kama mzazi ukikaa unakuwa unavikumbuka. Tuanze kwa Seti na Steven Kanumba, unapokaa mara kwa mara ni kitu gani ambacho unavikumbuka kutoka kwao, kwa watoto zako, na unawish kwamba da, kama isingekuwepo hivi basi ningeendelea kuenjoy hivi vitu kutoka kwa wanangu?
Yaani kwa mfano kama kwa Kanumba alikuwa anapenda kupiga gitaa. Hilo gitaa mpaka leo niko nalo. Alafu Steven Charles Kanumba, yani alikuwa mtoto wa kiume lakini alikuwa rafiki yangu sana. Kwangu alikuwa ni kama kila kitu, alikuwa ananitania, tunaongea, tunapanga, tunajadiliana. Sasa ule ucheshi wake yani unaniumiza sana.
Na kwa Seti Bosco,
Seti hakuwa mtundu sana sana kama Kanumba. Lakini naye alikuwa na mambo yake ambayo nikikaa na Yamisi, kuna mambo ukikaa ndani, Seti alikuwa anapenda kupika. Tunacheka kweli, naambia Seti wewe utaoa kweli? Yaani
mama, hapo hapo nakumbuka kipindi cha msiba kulikuwa kuna vile vitu vimetokea kwamba Marehemu Steve alikuwa na mtoto hivi na hivi hivi na hivi vile hivi. Ulifuatiliaga vile vitu?
mtoto wa
Yaani kuna watu walijitokeza kwamba alikuwa na mtoto na marehemu na nini, Marehemu Steven Kanumba, ulifuatilia vile vitu kwa wale watu ambao waliweza kujitokeza kwa kipindi kile?
marehemu nani? Ule ulikuwa uongo. Kanumba singeweza kuzaa mtoto nje mpaka anafikisha miaka 5 au 8 kabla sijamjua.
Na ndio maana ile ilikuwa sasa hivi ndio watu wanasema kiki. Watu walikuwa wanatafuta kiki. Alafu watu wengine waliposikia natoka Bukoba wakaona huyu bogus. Lakini hawakujua kama mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam na nilikuwa nakaa na Kanumba na shule nimeenda. Kwa hiyo walikuwa
Labda mama, tumekuona umekuja pia na msanii wako.
wana twist. Mwezi wa 10. Sasa huwezi kumwambia leo umwambie tarehe 7 umwambie sijui ikitokea siku gani. Mimi kwa mwaka naweza nikafika hata mara 5 hapa. Kwa hiyo sasa mtu anayetaka, kwa mfano kama huyu msanii wangu nilivyosema anaenda makaburini, akasema mama twende wote, huwezi kuniacha. Na wengine wanakuja, kuna majuzi hapa kuna mwingine alinipigia simu, mama uko wapi, ningeomba unisindikize makaburini. Nikamwambia mwanangu, kwa bahati mbaya niko nje ya jiji la Dar es Salaam. Lakini wengi wamezoea tarehe ile alofia tarehe 7.
Sawa, labda tumsikie msanii kama una lolote. Kwa nini umemwomba mama uje kutembelea leo kaburi la Kanumba?
Na wote ni Wasukuma.
Na watu wale watu tunasukuma. Sawa, tumsogeze tumsikie naye msanii anatuambia.
Mimi
Angalia kamera.
mama kwamba tuje huku kutembea,
Za maiki ziweke vizuri.
nimemwambia kwa sababu mwenyewe pia alikuwa hayupo kidogo nyumbani. Akaniambia kwamba narudi jana. Baada ya kufika akasema kwamba jiandae, tunaenda kufanya nini? Tunaenda kule kwenye kaburi kwa ajili ya kusafisha na vitu vingine. So kipindi cha nyuma nilishamsumbua nikamwambia bi mkubwa twende na mimi tukasafishe safishe, lakini ikawa mambo mengi hivi, mara yupo kazini, mara yupo huku. Kwa hiyo kumwambia kuja kusafisha sio lengo baya au jambo ni baya. Nilipenda mimi pia nije tuweze kufanya utaratibu wa kusafisha na vitu vingine. Kwa hiyo
Nafikiri kuna kitu gani ambacho kilikusukuma kuja makaburini na kufanya usafi?
kitu ambacho kimenisukuma kuja kuweza kufanya usafi ni kwa sababu tu kuwa unajua tuna sisi familia, unaona bana. Kwa hiyo ina maana kitu kama hiki sisi tunacho, unaona, tunakuwa tunakumbuka mara kwa mara. Kwa hiyo unapokumbuka unatamani kwenda hiyo sehemu, basi tu ukafanya usafi, unaona bana. Kwa hiyo hicho kitu kinanikuta tu mara kwa mara, nakumbuka kwamba niende, lakini naona tu kuja peke yangu kama vile haitakuwa vyema sana. Kwa hiyo nikaona tu kama nimwambie na bi mkubwa tuweze kuja. Yaani mimi napenda hata kama iwe kila siku tu tunakuja kusafisha, kwa sababu napenda iwe hivyo, pasikae tofauti tofauti na vyama.
Okay, pengine unapokaa na mama na kuhadisia labda mihangaiko yote ya marehemu Steve Kanumba alikuwa anapambana, kitu gani kikubwa ambacho unajifunza sana kutoka kwake, historia ya maisha yake?
Kwa kweli bi mkubwa akanifundisha vitu vingi sana, hasa sasa vya kisanaa. Kanifundisha kuishi na watu, kanifundisha jinsi usikate tamaa katika sanaa, kwa sababu watu wengi, hata pia bro mwenyewe alikuwa anakatishwa tamaa na watu wengi sana, unaona bana. Lakini bi mkubwa akawa ananipa yale maneno ambayo alikuwa anamwambia yeye, akawa anarudisha kwangu mimi na kunipa moyo ili kusudi na mimi nisije nikakata tamaa nikaacha muziki.
Mama amekukuta katika hatua ya chini sana katika mziki wako, na hisi ile alivyokubrand katika kubrand kwako, yani umeona mafanikio gani au umefikia hatua gani ya mafanikio?
Kusemea mafanikio kwa kweli sisi tunapambana kifamilia, mimi napambana na mamangu, unaona bana. Tunahitaji tu kwamba tuweze kupata kitu kikubwa katika sanaa yangu. Hatuna mtu wa kuwekeza sisi. Sisi tupo kifamilia, tunapambana wenyewe. Kwa hiyo tukizungumzia mafanikio, mafanikio yatakuja tu, naamini hivyo.
Mange Kimambi alikuposti kupitia Instagram yake, labda mnafahamiana vipi na Mange Kimambi?
Naomba tukujibu.
Kuhusu Mange Kimambi, yani sijui nisemeje, yani mtu anatokea kumpenda mtu kutokana na historia anavyoiona, kutokana na mwenendo anavyoona. Mimi Mange Kimambi amekuwa akinisupport sana. Sasa alivyoona nimeposti ile na akamposti huyu. Hakumposti kusema anamjua huyu, aliposti kwa ajili yangu mimi. Na mimi nilifurahi sana, nikamjibu kuona anamsupport kijana wetu. Kwa hiyo na hapa akiona namshukuru sana Mange Kimambi na kupenda sana mwanangu. Na hata wakati ule nahangaika na kesi nenda rudi, alikuwa upande wangu, ananipa moyo, ananitia nguvu. Kwa kweli ni binti moja ambaye namkubali, Mungu ambariki.
Okay, Mama Steven Kanumba kuna kazi ambazo kazifanya nyingi sana ambazo sometimes zinatumika katika mitandao ya kijamii hivi na vile. Ulikuwa unazifuatiliaga staki zake labda malipo na nini watu ambao wanatumia nje ya makubaliano yako?
Kiukweli sielewi chochote mbali na wakati ule serikali yangu kunisimamia. Zaidi ya hapo naambiwaga tu movie za Kanumba zinaonyeshwa hapa, lakini sina nacho faidi.
Labda umejaribu kufuatilia labda kutafuta wanasheria nini?
Bado. Ila mkiniamsha nitafuatilia.
Mama, tunarudi pale pale. Kuna watu ambao wanatumia labda anajifananisha na Steve Charles Kanumba au anajiita Charles Kanumba. Wewe watu kama hao wanapokuja kwako wanahitaji support, wewe huwa unafikiriaje swala hili, watu wanaojifananisha na mwanao?
Kwanza nawashukuru, wananitia faraja kwamba Kanumba tulizika mwili lakini roho yake ipo. Kwa hiyo Kanumba anaishi. Nawashukuru sana wakija wakihitaji support yangu, mama shikamoo, marhaba. Kuna kipindi mpaka watu walitoka Kongo. Sijui kama mliwasikia. Yani ni yule mtu anaguswaje. Na wewe unaweza ukajiuliza Kanumba ni kama nani? Nashukuru. Sasa wale wanamsupport Kanumba wamsupport mwanangu Lugobi. Lugobi ni jina la Kisukuma.
Maana gani?
Mtafsiri Lugobi.
Lugo B, mimi nyumbani
Unaita kizungu tu Lugobi. Ni Lugobi.
Maana
jina hilo lina maana moja. Maana yake jina Lugobi kama anavyotafuta anavyolitamka mama, kuna majani yanaitwa ukoka. Nafikiri kwamba ukoka kila mtu anaujua yale majani. Sasa yale majani ndio jina langu, na sababu ya mimi kuitwa Lugobi ni kwa kuwa mamangu mimi alinizaa katika hali ya yale majani. Walikuwa wanaenda hospitali, mimi siku nazaliwa, wananipeleka hospitali. Sasa ile safari ya hospitali, mvua inanyesha, wakaukuta mto wa Manonga Shinyanga kule umejaa, ikawa kupita ni ngumu. Kwa hiyo sasa yale majani waga yanaota kwenye kilima kilima fulani hivi. Kwa hiyo mimi nimezaliwa katika kile kilima, kwa hiyo nikapewa jina ya yale majani. Hata babu yangu pia mzaa mamangu pia mwenyewe alizaliwa vile vile nilivyozaliwa mimi. Kwa hilo jina mamangu akasema nimemzaa babangu. Kwa hiyo ndio jina nikapewa. Before nilikuwa natumia jina la kisanaa, jina jingine la kutengeneza. Ila mamangu akaniambia sio vizuri kubadilisha jina ambalo hata huku watu wengi wanakuita. Utazeeka, watu watazidi kukuita hivyo hivyo. Kwa hiyo bora utumie jina lako halali ili kusudi hata sanaa yako itakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo
Mama, yani wasanii ni wengi, kwa nini supporting kwa Lugobi? Yani kwa nini uliamua kwamba namchagua Lugo kwa ajili ya kumsupport?
Aliomba support yangu. Utamsupport mtu ambaye hahitaji msaada wako? Aliomba support yangu, msaada wangu, na mimi kwa vile wazazi wake na mimi ni kama ndugu. Mimi ni Mhaya lakini nimekulia Usukumani. Sasa wazazi wake nimekuwa nao, nimeishi nao, na wao ndo walinikabidhi mtoto huyu na ni mtoto wangu.
safi. Na lolote mama kwa siku ya leo kwa hicho ulichokifanya, na kwa wengine ambao wanatamani tu kuja wenyewe kwa siku zao kuja kusafisha makaburi.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kabla sijafika huko naomba support ya watu wote, mashabiki wangu, mashabiki wake, wamsapoti kijana wangu Lugobi aweze kufika mbali. Na kama atapatikana mtu wa mnasemaje, kummiliki sijui
kuwekeza.
meneja, director sijui, mimi niko tayari nitamkabidhi. Na kwa siku ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu, na washukuru nyinyi vyombo vya habari. Mimi naamini vyombo vya habari vinaweza vikakushusha au vinaweza vikakupandisha. Na waomba mkatupandishe, msitushushe. Namshukuru Mungu, Kanumba naenda mwaka wa 10 tangu ametangulia mbele za haki, Seti mwaka wa 2. Kwa hiyo napenda kuwashukuruni wanangu kwa kuacha shughuli zenu kuja hapa kuwa na mimi. Ni upendo wa pekee kwa kweli.
Pia mama, kingine tumeachia video yetu mpya.
Asanteni. Unaona sasa.
Video yetu mpya tumeachia leo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia support wa Tanzania waendelee kutusupport.
Inaitwaje?
Inaitwa Kidogo. Tumeupload leo kabisa, video yuko mtandaoni sasa hivi YouTube. Unaandika Lugo B, Lugo B utapata video yetu mpya. Instagram natumia ya Mlugo, unisearch unanipata pale. Kwa hiyo tunaombeni mashabiki, tunaombeni support, watu waweze kutusupport. Yoyote atakayetokea kwamba akisema kwamba tufanye kazi itakuwa ni vizuri sana. Muziki unahitaji uwekezaji, biashara yoyote inahitaji uwekezaji. Sisi tunapambana sisi wenyewe, tunaungaunga mimi na mamangu, muda mwingine Mama, usije ukanichoka tu.
Siwezi kukuchoka, unajua. Japokuwa wakati mwingine unakatishwa tamaa, mtu unamtendea mema anakulipa mabaya, lakini hiyo ni kawaida. Mti wenye matunda ndio upigwa mawe. Asanteni.